Basi wale watu wakaanza kuandaa chakula. Muda huo huo akawa ameingia yule binti. Kwanza wakati anasukuma mlango kidogo ni ung'ang'anie.
Asifungue, asiingie ndani.
Basi lakini nikajikakamua, nikajua atakuwa yule binti. Kwa hiyo akawa ameingia. Basi alivyoingia alinivua nguo zote, akanipaka dawa fulani hivi mwili mzima. Ilikuwa nyeusi nyeusi, yani kama majikani, kama vile uchukue mkaa huu usage. Sasa ule unga wake ule ndo akanipaka mwili mzima, akaniambia hii hapa ni dawa ya kupotea. Kwa hiyo unaweza kupenya kwenye jiwe, unaweza kupenya kwenye zege, kwenye simenti, kwenye udongo, kwenye ubao unapenya, lakini kwenye chuma ndo huwezi kupenya. Basi baada ya hapo akamaliza, akanishika mkono, akaniambia sogea karibu na ukuta. Nikasogea karibu na ukuta. Kuna maneno aliniambia niyaongee, japo siyakumbuki, yalikuwa ni magumu, lakini aliniambia ni maneno ya kichawi. Kwa hiyo akaniambia ukishatamka hayo maneno unapotea. Kwa hiyo akanifundisha namna ya kuyatamka yale maneno. Kwa hiyo akaniambia unarudia mara tatu. Basi akawa amenishikilia hivi. Sasa akaniambia sasa tamka hayo maneno. Wakati mimi natamka na yeye akawa ametamka. Nilivutwa kama sumaku inavyovuta kitu hivi, vup, mpaka kwenye ukuta, nikaganda hapo hapo.
Ni kitu tu kilikuvuta, ukioni.
Baada ya kuongea yale maneno mara tatu yani. Yani nilivutwa na kitu hivi vup, kama umeme unavyomvuta mtu. Nikaenda nikagonga kwenye ukuta, tena nilibamizwa haswa, yani kama hivi vile shoti ya umeme yani. Nikakwama pale, lakini yule binti yeye alitoka. So mimi nitangulia kuvutwa afa akafuata yeye. Mimi nilivyokwama yeye akapitiliza. Baadaye baada ya muda akarudi. Alirudi akaniambia, wewe mbona umeshindwa kupita? Lete mkono. Akanishika mkono, yeye akatamka, alinishika tena mikono miwili hivi huku na huku. Akatamka yale maneno, tukavutwa wote, yani yeye akaenda mimi akaniacha. Baada ya muda tena akarudi, akaniambia ndugu yangu imefeli. Nikamuuliza shida itakuwa ni nini? Akaniambia utakuwa hauna kimvuli. Nikamwambia mbona mimi nikitembea kimvuli nakiona? Akaniambia wewe una kivuli, kivuli. Sasa akaniambia kuna utofauti kati ya kivuli na kimvuli. Ila sasa akaniambia kwa sababu tuna haraka siwezi kukufafanulia zaidi. Lakini wewe hauna kivuli. Basi akawa ametoka nje. Sasa alivyotoka nje hakukawia, akarudi. Alirudi amwe, walikuja wawili.
Yeye na mwenzake.
Basi alivyofika akamtambulisha kwa yule binti. Tulipofika tu kale kabinti kakanisalimia kwa Kikurya. Na mimi nikakasalimia. Baada hapo akaniambia bwana huyu shemeji yako. Lakini leo ndo tumekutana, lakini leo hii tumefahamiana. Kwa hiyo kuna mabibi amekutana nao njiani, wamemdanganya wamekuja hapa, afu mabibi wanataka wamtoe kafara. Sasa tumsaidie. Kale kabinti kakasema hamna shida. Kwa hiyo ndo kama tulivyoongea. Basi kakavua nguo kale kabinti. Kalikuwa kamevaa gauni. Kakavua kakanivalisha mimi. Sasa yule binti akaniambia sasa wewe tutatoka utajifanya msichana, sawa sawa. Basi kweli yule binti yetu tukawa tumemwacha mle ndani, si tukatoka.
Yule binti ambaye alikuwa uchi sasa kavua nguo.
Hakuwa uchi, wote walikuwa wapo uchi.
Sasa alipovua nguo, sasa manake mtu anabaki uchi.
Alibaki uchi. Alibaki uchi yule binti. Kwa hiyo akawa ameingia kitandani, si tukawa tumetoka na yule binti. Kwa tu
Wewe ukatoka na binti yule binti msichana wako.
msichana wangu yule. Basi tukawa tumeenda hadi kwenye ile ile nyumba tuliofikia. Baba tunafika mle, utakuta viwiliwili vya watu tu vinaning'inia chini, wamekinga makarai.
Makalai yanaokota nini?
Yaani makarai yamejaa damu. Mwingine ana damu nusu, bado damu zinatiririka.
Ina maana mtu kakatwa.
Kichwa hiki hakipo, yani ni kiwiliwili tu ndio kiko pale, kimening'inia miguu juu, kiwiliwili chini. Kwa hiyo makarai mengine yamejaa damu, mengine bado damu zinazidi kuchuruzika. Basi nilishtuka nikaanza kushangaa vile viwiliwili. Mzee mmoja akaniambia, "Wewe mbona unashangaa? Wewe kwanza nani?" Basi kale kabinti kakadakia. Akasema, Ba mkubwa huyu huwezi kumjua, huyu ndo hao wa mwisho hao waliocheza ngoma ya mwisho. Ah, mnajua kucheza ngoma. Kumbe wewe ndio uko kwenye kile kikundi eh. Njoo nikupe zawadi. Nikasogea baba, ikachotwa damu kutoka kwenye karai, sijawahi kunywa. Yule binti akanikonyeza, akaniambia, akanifanyia hivi, yani kama vile kuniambia kunywa. Basi na sita sita naona ananifanyia mikono hivi. Ikabidi nikachukua baba nikapiga. Ilikuwa ni kibuyu, vile vibuyu vinakatwa katikati hivi. Vinachanwa katikati hivi. Sasa si Wakuria zamani tulikuwa tunavitumia kunywea togwa uji.
Kina sehemu ya kushikia.
Chenyewe si kibuyu kinakuwa na mkono. Sasa kinapasuliwa katikati hivi.
Ah, okay.
Kwa hiyo ule mkono wake ule unaushikilia, afu katikati si kuna pamechimbika hivi.
Unaweza ukachotea hata kitu.
Unachotea hata kitu. Hata maji zamani tulikuwa tunatumia vibuyu kuchotea. Basi akanijazia damu mle. Akanikabidhi, nikachukua mwanaume nikajikakamua nikanywa. Yani kitu ambacho kwa kweli siwezi kusahau kwenye maisha yangu.
Damu ya mtu.
Basi nilijikakamua nikaa nimemaliza, akamchotea na yule binti naye akanywa. Baadaye yule binti akamwambia baba mkubwa, sisi tunaenda kujisaidia nje. Basi akawa ametufungulia mlango. Tukawa tumetoka. Yani tulivyotoka speed niliondoka nayo pale sio ya nchi hii. Basi yule binti alinifukuza, bahati nzuri akawa amefanikiwa kunikamata. Ya, alinikamata ile gauni, nilikuwa nimevaa gauni ndefu mpaka chini, kama amenikamata kwa nyuma. Akaniambia sasa wewe unavyokimbia hivyo, wewe unajua tunaenda wapi? Akaniambia twende, kuna shamba moja la migomba, wachawi waga hawaingii humo. Ya, ila mimi naingiaga humo. Kuna katoto ni karafiki yangu kalishanifundisha namna ya kufanya hadi kuingia kwenye hilo shamba lao la migomba. Kwa hiyo kule ndo sehemu pekee ambayo tunaweza tukakimbilia. Ya, kwa hiyo tukiingia mle hatutapatwa na chochote, lakini sehemu nyingine utakao kimbilia lazima utapatikana. Ya, kwa hiyo ikabidi tena tukaanza safari kupanda, na ilikuwa ni mlimani, alafu sema bahati nzuri kambala mwezi kalikuwepo. Ya, kwa hiyo tulipita, yani ilikuwa ni milimani milimani mo tunapita pita, tunakatiza kwenye mashamba hadi tukawa tumeingia kwenye hilo shamba la migomba, lilikuwa limezungushwa vizuri. Alifika yule binti akafungua kamlango. Baada ya kufungua kamlango tukawa tumeingia hadi mle ndani. Kulikuwa na kijumba kimoja cha majani, lakini kilikuwa kimezekwa tu juu majani, huku chini ni miti tu imesimama.
Kiko wazi.
Kwa hiyo tukaingia hadi humo ndani, akaniambia sasa hapa ndo tutakaa. Bahati nzuri kulikuwa na jamvi. Kwa hiyo akaniambia yani hapa mtu akiwa mlinzi, yani kama ndio zamu yake ya kulinda au nyani, kwa ndo anakuwa anajihifadhi hapo kwa wakati huo analinda nyani. Eneo hili lina nyani sana, kwa nyani waga ni waharibifu kwenye migomba. Basi tulivyofika pale akaniambia mimi sina muda wa kupoteza, kuna kitu uliniahidi. Ya, basi kweli yule binti akaniandaa fresh. Ya, lakini nilijitahidi yani, japo hisia bado hazikuwepo, afu kizingatia ukiwa kama hujabalehe inakuwa ni ngumu sana. Lakini sasa unajua zile za kitotototo zile, kwa wale waliocheza kombolela wanaelewa. Basi tulifanya fanya hiyo haja yake, nilimkizia haja yake aliyokuwa anataka. Baada hapo tukawa tumejilaza, kama nilalia kifuani tukalala. Na kulikuwa na baridi kali sana. Maana Tarime kule na kwetu Serengeti waga kuna baridi sana usiku yani. Ya, kwa hiyo nilikakaa, baadaye nilipitiwa na usingizi. Sasa sijui yule binti aliniloga, mimi sielewi. Yaani ninachokumbuka tu kwamba mimi nilizinduka asubuhi baada ya kuwa nasikia kelele za ndege. Ya maki alfajiri Yesu, unajua vijijini ndege unakuta wanalia sana, ukizingatia nilikuwa kwenye shamba la ndizi. Basi nilishtushwa na ndege, kuangalia hivi nikakuta kumeshapambazuka. Ya, nilivyoangalia pembeni ule mtoto wa kike hakuwepo. Ya, kwa hiyo nilichokifanya niliamka pale nikatafuta tafuta, maana ilikuwa ni katikati ya shamba na ile shamba lilikuwa ni kubwa sana la migomba. Kwa hiyo nilizunguka mle hadi nikaa nimepata mlango ulipo, na kwa bahati nzuri mlango ulikuwa wazi. Kwa hiyo nikatoka nikafunga, ilikuwa kama saa 12:30 hivi. Ya, kwa hiyo nikafunga ule mlango, nikatafuta kanjia kengine tofauti na kale tulikopita usiku, Ya nika nimepata kanjia kengine upande wa chini, nika nimeteremka nako nikakata kona. Basi tembea tembea, bahati nzuri nika nimeibukia stendi. Stendi ya hapo Nyamwaga hapo. Ya kwa hiyo nilikuta pale akina mama wengi wanauza ndizi. Yaani palikuwa pamechangamka, magari magari yanapita. Ya basi na sikuwa hata na hela kwa sababu hela zote nilikuwa nimebakiwa kama kitu kama 500, 600 hivi. Zote niliziacha kwenye nguo zangu.
Basi ulivua
Na muda huo nilikuwa nimevaa gauni.
mpaka hiyo asubuhi hiyo.
Basi sasa nilikuwa nasikia njaa, lakini sasa nikapiga mahesabu. Maana pale yani tuseme ile njia ilinipeleka mpaka sehemu nyingine, nikakutana tena na njia nyingine ndio nikarudi. Kwa nilihangaika karibu saa nzima ndio nakuja kutokeza. Kwa hiyo nakuja kufika pale hapo stendi ilikuwa kama saa 2 hivi au saa 2 kasoro. Yeah. Na ule mlima ni mrefu sana. Basi nilikuwa na njaa, nikakumbuka ile 600 yangu. Kukumbuka 600 nimevaa gauni. Da! Kasema hapa sasa inabidi tu niangalie namna nyingine. Kwa hiyo nikaa nimeulizia kwa wenyeji pale kwamba Magoto ni wapi, ambapo hicho kijiji cha Magoto ndio chimbuko la ukoo wetu yani. Ya, na hata babu ametokea huko na ndugu zangu wengi walikuwa wanaishi hapo. Siku ile nimezinduka makaburini, kuna kijana alinifungulia, alikuwa anaitwa Nyangi. Ya, sasa yule kijana ndo alikuwa anaishi Magoto hapo. Sasa wazo likaja kwamba niende kwake nikae, alafu nizugezuge, alafu niendelee na safari. Basi kweli nimeulizia, wakaniambia kutoka hapa hadi Magoto ni saa 1 au masaa 2 kama kwa mtu ambaye hawezi kutembea. Kwa hiyo wakanionyesha njia, nikaanza safari. Nimetembea hadi majira ya saa 4 hivi ndo nikaa nimefika Magoto, nikaulizia kwao na huyo kakaangu huyo mtoto wa baba mkubwa Nyangi, kweli nikaa nimeelekezwa kwake. Nafika hivi nakuta anampiga mke wake kipigo kibaya sana. Nikaona tena hapa hapa nifai. Nikarudi tena barabarani nikaanza safari. Nimetembea sana ni kuanzia hiyo saa 4 mpaka majira kama ya saa 9 mchana hivi. Sasa yani nimeshachoka, miguu inauma, mapaja humu nimepasuka kwenye mapaja katikati. Sasa na njaa, basi Mungu saidia, nikaa nimeokota shilingi 500. Njiani tu yani natembea nikaa nimeokota 500. Nikasema da, afadhali, nikaiweka mfukoni. Kale kagauni kalikuwa na kimfuko fulani kidogo tu hapa juu, nikaweka, nikaona hii nitaidondosha, nikaishikilia. Kwa hiyo nimetembea mwendo kama nusu saa hivi, nikaa nimeona mji mbele yangu wa mabao na mabati mabati mengi sana. Ya, kwa hiyo nikaa nimeongeza mwendo hadi nikaa nimefika kwenye huo mji. Huo mji unaitwa Borega, yani ni mpakani mwa Tanzania na Kenya. Basi nilipofika pale nikawa nimetafuta mgahawa, nikaa nimeagiza chai na mandazi nikanywa. Basi nililipa shilingi 300, nikaa nimebaki na 200. Basi baada hapo nilipumzika. Baada ya kupumzika, yule mama mwenye hoteli yule kabla kwanza sijalipa, yule mama mwenye hoteli aliniuliza, sasa wewe umeshakunywa chai afu naona umekaa tu una hela kulipa? Nikamwambia ndio ninayo. Haya, lipa. Nikaa nimemlipa. Kwa hiyo nilipomlipa ile 500 akanirudishia 200. Nikatulia hapo. Akahudumia hudumia wateja wale, wakanywa chai, walivyomaliza akaondoka. Akaniambia, dada, samani, unatokea wapi? Nikamdanganya natokea Magoto.
Mwita dada.
Sasa nimevaa nguo ya kike. Akizingatia nilikuwa mdogo. Sasa nilikuwa na miaka 8. Kwa hiyo miaka 8 kama umevaa nguo ya kike si mtu anajua ni binti tu. Basi dada, samani, bila samani, umetokea wapi? Magoto. Unaenda wapi? Nikamwambia naenda kwa dadangu. Wapi? Nikamwambia wewe sikia tu naenda kwa dadangu. Unaenda kufuata nini? Naenda kumsalimia. Akaniambia basi mimi natafuta mtu wa kunisaidia kazi hapa. Mimi naona uko sharp, naomba ukae hapa tusaidiane kazi. Sasa nikafikiria, nikaona sasa hapa nimevaa nguo za kike. Nikikubali, akija kugundua kwamba mimi ni mtoto wa kiume anaweza akanifukuza.
Nikamwambia, nikabidi tu nimkatalie. Kwa hiyo nikamkatalia, nikamwambia hamna, nasoma. Naenda kwa dada tu, kesho kutwa narudi. Sasa akaniambia sawa. Basi nikaomba maji nikanywa, baada hapo nikaendelea na safari. Sasa kidogo yani nilivyokula nikaa nimesikia sasa nimepata nguvu. Ya nikaendelea na safari. Nilitembea mpaka majira ya saa 1 jioni. Saa 1 yani ile usiku sasa. Lakini nilivyokuwa upande si huku kwetu Tanzania, yani saa 1 unakuta yani ni giza kabisa limeingia kwa kipindi kile, lakini kwa ule Kenya saa 1 ilikuwa bado yani giza halijaingia. Basi nikazunguka, bahati nzuri nilifika kwenye kamji, nilifika kamji ka kwanza kalikuwa yani nilivyoangalia watu wa pale walikuwa wamechoka sana. Ya kwa hiyo nikaamua kuacha ule mji, nikasema ngoja nisonge mbele.
Wamechoka yani, wamefanya kazi nyingi au hawana hela, maisha magumu, wana mazingira magumu.
Yani maisha magumu, yani jinsi walivyo, unajua kuna sehemu ukifika ukiangalia watu namna walivyovaa, majengo,
Unapata picha ya uhalisia wa maisha yao.
unapata uhalisia wa maisha yao yani. Ya. Kwa hiyo nikasema hapa hapanifai, hebu ngoja niangalie mbele huko kama naweza nikafanikiwa. Basi nimeanza safari tena kutoka kwenye kale kamji, kalikuwa ni kakitongoji. Ya nyumba nyingi zilikuwa za ambazo za bati lakini chini za udongo. Ya hiyo sehemu inaitwa Kebalisia. Ya kwa wale wenyeji wa Kenya wanapaelewa Kebalisia. Na hiyo ilikuwa ni 2008, 98 hiyo. Ya mwezi wa tatu hapo, ilikuwa ni mwezi wa tatu kama sio wa tatu wa nne. Basi nikaanza safari. Bahati nzuri nimemaliza tu mpando, naingia kwenye mteremko hivi kuangalia ng'ambo, nikaona tena kamji kengine. Ya kwa hiyo kwa kukadiria ilikuwa kama ni sehemu ya kutembea kama nusu saa hivi. Ya kwa hiyo kale kamji sasa hapo kagiza kameanza kuingia na taa, kale kamji kalikuwa taa zimeshaanza kuwaka pale. Ya kwa hiyo nikaangalia nikaona pale kidogo huenda pale pazuri kuliko hapa. Ya kwa hiyo nikaanza safari, nimetembea, nimefika pale giza limeshakuwa kubwa kabisa. Ya lakini kulikuwa na vigari vingi sana, nilikuwa napishana pishana navyo njiani. Sawa, basi nimeendelea na safari, nimetembea, nimefika katikati ya safari nikaa nimezidiwa kabisa kiasi kwamba yani nilikuwa ni kama vile yani nimechoka kwa kifupi. Sasa unajua mtoto akichoka jinsi anavyokuwa. Ya nikaa nimeanza kulia yani. Sasa wakati nalia nikaa nimeanza kukumbuka maisha ya nyumbani. Ya nakumbuka wadogo zangu, lakini nikaa nasema ni bora nikae mbali kabisa na nyumbani, nitafute kazi yoyote hata nikae kwa mtu kuliko yale maisha ya kukaa nyumbani napigwa, tunaenda shambani usiku. Ya basi nilijikakamua hadi nikaa nimefanikiwa kufika kwenye ule mji niliokuwa nimeuona mbele yangu.
Inakaribia kukata beti, kwa kuwa makini.
Basi baada ya kufika kwenye ule mji niliulizia lile eneo. Ya na kulikuwa na sehemu ambayo nilikuwa nimefikia kulikuwa na center. Ya panaitwa Nyabikongoli. Ya kwa hiyo nilipofika pale nikaulizia ili eneo linaitwaje, wakaniambia panaitwa Nyabikongoli. Wanaishi watu gani hapa? Wakaniambia hapa kuna Wakurya wengi kabisa hapa, ili ni eneo la Wakurya linaitwa Nyabasi West. Ya kwa hiyo wengi hapa wanaishi hapa ni Wanyabasi. Ya nikamwambia na mimi ni Mnyabasi. Ah, na wewe ni Mkurya Mnyabasi. Umetokea wapi? Nikamwambia Magoto. Sasa yule mwenyeji nilikuwa nimekutana naye ndo akaniuliza sasa, huku sura yako ni ngeni hapa? Nikamwambia ndio, nimetokea Tanzania, sehemu moja inaitwa Magoto Tarime. Nimekuja kumtafuta mamangu huku. Ah, unaitwa nani? Sasa kidogo nitamke jina langu, nikakumbuka nimevaa nguo za kike, nikadanganya nikamwambia naitwa Suzana. Ndio. Akasema, ah, kwa hiyo mama yako anaitwa nani? Nikamwambia anaitwa Otego. Otego eh. Ah, kwa hiyo anaishi huko yeye, anaishi huko, ameolewa, waliachana siku nyingi na babangu mimi nikiwa mdogo. Kwa mama wa kambo ananitesa, baba ananipiga, kwa hiyo nimeamua kuja kumtafuta mamangu. Kuna mtu alinielekeza anaishi hapa. Basi yule mama akaniambia hapa kuna Otego wawili, hebu ngoja nikupeleke ambaye anaishi jirani hapa. Du, nikasema hapa tena imekula kwangu.
Tukaenda mpaka kwenye huo mji, hapakuwa mbali na ilikuwa tayari ni usiku. Basi tulipofika kwenye ule mji, akabisha hodi, akatufungulia baba mwenye nyumba. Alivyofungua ule mama akaanza kumweleza sasa. Anambia bwana, huyu mtoto ametokea Tanzania, amekuja kumtafuta mama yake anaitwa Otego. Mama yake aliondoka, waliachana na babake akamwacha akiwa mdogo, kwa hiyo pale anapoishi anateseka. Sasa mama yake anaitwa Otego, na hapo Otego wako wawili, kuna mke wako na yule Otego sijui wa wapi wapi alipataja. Basi yule mzee akasema, mimi mke wangu nimemuoa binti kabisa, yani hajajua hata mwanaume. Ila sasa nisije kaonekana na roho mbaya, ngoja nimuite aje. Basi yule mama alivyokuja, nikamwambia hapana, sio huyu. Wakasema sio huyu. Basi tukaa tumeondoka sasa. Tulivyoondoka sasa, yule alikuwa ni mama. Akaniambia sasa hapa inabidi ukalale kwa mjumbe.
Usiku umeingia.
Inabidi ukalale kwa mjumbe, alafu kesho asubuhi ndio uende kwa mamako. Sehemu inaitwa Kegonga. Ndio anaishi huyo Otego mwingine. Unaona? Kwa akaniambia itabidi ulale kwa mjumbe afu asubuhi ndio uende huko. Ya, alafu bahati nzuri kesho kutakuwa na soko huko, kwa hiyo itakuwa ni rahisi kumpata pia. Basi huyo akawa amenipeleka mpaka kwa mjumbe, na alikuwa anaishi hapo hapo nyuma ya center, nyuma ya soko ndo alikuwa anaishi. Mama alikuwa anaitwa Odiambo. Mjumbe alikuwa ni anaitwa Odiambo, alikuwa ni mama mtu mzima. Ya basi nilipofika yule mama, bahati nzuri ni tulimkuta na alikuwa na kesi nyingine, alivyoimaliza hiyo kesi basi ndo yule mwenyeji wangu sasa ndo akamwambia, bwana, huyu mtoto anamtafuta mama yake hivi na hivi na hivi na hivi. Haya, kwa hiyo nilikuwa namuomba alale hapa, afu asubuhi mimi nitampitia nikampeleke kwa huyo Otego mwingine. Yule mama yule inawezekana ndo mama yake na huyu mtoto kwa sababu anafanana. Basi mama akasema hamna shida. Basi baada kwa balozi amekubali kunipokea. Kwa hiyo yule mwenyeji wangu tuliagana akaa ameondoka. Kwa nikaa nimekaa kwenye makochi yale, makochi ya kizamani yale. Kwa nikaa nimekaa kwenye kochi, afu ile kochi alikuwa na maforonya. Kwa nikaa nimekaa na yule mama alikuwa amekaa na yeye pembeni. Hatimaye walikuja mabinti. Sijui walikuwa ni mabinti zake, sijui walikuwa ni wapangaji. Asipofika kaanza huko, mmepata shingapi, mmepewa shingapi na wanaume huko mlikokuwa. Kwa hiyo kila mtu akawa anawakilisha hela ambayo, yani kama yule mama kama vile alikuwa anawauza wale. Kwa hiyo kila mtu mwingine anasema nimepata shilingi 50, mwingine shilingi 100, mwingine shilingi 20, mwingine 200. Sasa mimi kaa nashangaa sasa hela gani hao wamepata shilingi 50, shilingi 20. Basi mimi nikaa naendelea tu na mawazo yangu. Basi baada ya kumkabidhi zile hela wakawa wanagawa na sasa nusu kwa nusu. Baada hapo wakaulizana tupike nini, wakasema tupike maandazi. Ya, wakasema basi sawa pikeni maandazi na ugali. Basi wakawa wameenda. Sasa mimi kana najua labda ni maandazi haya maandazi ya kawaida, kumbe yani ni samaki fulani hivi. Ni minofu yani, ya samaki yani ni minofu imetengenezwa mduara hivi. Sasa imechomwa kwenye mafuta yani imekuwa, yani ukiangalia hivyo unaweza kusema ni maandazi lakini ni minofu ya samaki. Kwa hiyo wakawa wameleta hiyo minofu wakaanza kuikatakata, kuipasua pasua, unapasua tu na mkono. Wakapika vizuri, wakaunga, wakaenda wakapima unga, wakaja wakapika tukala. Ya, kwa hiyo tulivyomaliza kula wakanichemshia maji nikaoga. Baada ya hapo sasa nikapangwa kwenda kulala na wale wale madada, na walikuwa na watoto wadogo wadogo. Basi tumefika chumbani wananiambia nivue nguo.